Na tumaini umekuwa na weekend tulivu mtazamaji, nami hapa Mary Mgawe na kualika katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC kusikia mengi yanayojitokeza ulimwenguni. Kwanza kidokezo. Mawaziri wa mambo ya nje wa bara la Ulaya na wabunge wa Ufaransa wajadili mashambulizi ya Syria. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam, Tanzania zasababisha vifo vya watu watatu na kuharibu miundombinu. Na leo basi tunaanzia Tanzania ambapo miundombinu duni pamoja na mipango miji ambayo haikuzingatia hali halisi ya jiji la Dar es Salaam imeelezwa kuwa chanzo kikuu cha kuwepo kwa madhara pindi mvua zinaponyesha. Watu wanne wamefariki kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mfululizo tangu wiki jana na kupelekea hata kuvunjika madaraja na kuharibu miundombinu mingine msingi. Kujua mengi zaidi ikiwemo madhara ya mvua hizo, huu hapa Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania kutuarifu.
Mvua zinaponyesha maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam hukumbwa na adha kama hizi za maji kufunga barabara na kuingia katika nyumba za watu na hata kusababisha vifo. Mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa kwa takriban siku 4 mfululizo zimekwisha sababisha vifo vya watu watatu jijini Dar es Salaam sambamba na kuvunjika kwa madaraja. Eneo hili la Jangwani imekuwa ni kawaida kushindwa kupitika pindi mvua inaponyesha. Jiji hutawaliwa na foleni kubwa ya magari kila njia, huku vyombo vya ulinzi na usalama navyo vikilazimika kuendesha doria kuhakikisha usalama wa raia. Hata hivyo, hali hii huenda ikabaki kama historia endapo mpango wa kuboresha jiji la Dar es Salaam ambao unapangwa kufanywa na shirika la maendeleo la Japan kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania utafanyika, na hivyo kuboresha maeneo ya miundombinu na makazi katika jiji zima la Dar es Salaam, na hivyo kutatua changamoto kama hii ambayo imekuwa ikileta kero kwa muda mrefu katika jiji hili. Jiji la Dar es Salaam litakuwa na watu takriban milioni 12 kufikia mwaka 2040. Mradi huu utakaotekelezwa kwa miaka 21 umelenga kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya kisasa ya usafiri zikiwemo treni, barabara na mpango wa makazi ya watu ili kuhudumia vyema idadi hiyo ya watu. Likiwa kitovu cha uchumi wa Tanzania, jiji la Dar es Salaam bado linakabiliwa na changamoto kubwa ya miundombinu hafifu, haswa ya kudhibiti uchafu ikiwemo maji taka na yale yatokanayo na mvua. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na mawaziri wa mambo ya nje kutoka bara la Ulaya pamoja na bunge la Ufaransa wanakutana kujadili jinsi Marekani, Uingereza na Ufaransa zilivyotekeleza mashambulizi dhidi ya serikali ya Syria. Mashambulizi haya yameleta mgawanyiko mkali, japo waziri wa Ufaransa Emmanuel Macron amesisitiza kwamba mashambulizi hayo yameidhinishwa kimataifa. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa bara la Ulaya unaofanyika mjini Luxembourg pamoja na kikao cha bunge la Ufaransa inatarajiwa kuhoji lakini sio kudadisi kwa undani hatua ya Ufaransa na Uingereza kuungana na Marekani kushambulia maeneo yanayoaminika kuwa vinu vya silaha za kemikali ya Syria. Baadhi ya viongozi wa muungano wa bara Ulaya kama Angela Merkel wa Ujerumani wametaja mashambulizi hayo ya kijeshi kuwa ya muhimu na mjadala mkubwa huenda ukahusu mshirika mkuu wa Syria ambaye ni Russia.
Aliyekuwa waziri mkuu mara sita na kuwahi kuwa rais nchini Montenegro, Milo Djukanovic ameibuka mshindi katika kura za urais nchini humo. Djukanovic ameshinda asilimia 54 ya kura zilizopigwa na kuibuka mshindi katika awamu ya kwanza ya uchaguzi wa Montenegro na hivyo kuepuka duru ya pili ya uchaguzi. Mpinzani wake wa karibu Mladen Bojanic amepata asilimia 33 ya kura.
Serikali ya Bangladesh imekana madai ya serikali ya Myanmar kwamba imewafukuza wakimbizi kutoka jamii ya Rohingya. Mkuu wa shughuli za kuwahamisha wakimbizi Abdul Kalam amesema kwamba wakimbizi wa Rohingya hawajawahi kuingia nchini Bangladesh na kusisitiza kwamba taarifa zilizotolewa na Myanmar ni uzushi mtupu. Na aliyekuwa mkuu wa ujasusi nchini Marekani FBI James Comey amesema kwamba tabia ya Rais Donald Trump ni mbaya na haimruhusu kuwa rais, akiongeza kwamba Trump alizuia utekelezaji wa haki. Comey ametoa matamshi hayo wakati wa mahojiano na televisheni ya ABC kabla ya uchapishaji wa kitabu ambacho ameandika kuhusu jukumu alilotekeleza katika uchunguzi wa Russia kuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016, barua pepe za aliyekuwa mgombezi wa urais wa chama cha Democrat Hillary Clinton, pamoja na mazungumzo ya siri kati yake na Rais Donald Trump kabla ya Trump kumfuta kazi. Hata hivyo, Rais Trump amejibu tuhuma hizo kupitia mtandao wa Twitter na kutaja matamshi hayo kuwa ya kijinga na kwamba Comey alikuwa anatafuta kazi wakati alikuwa anafanya maamuzi akidhani kwamba Hillary Clinton angeshinda uchaguzi mkuu.
Naam, na baada basi ya taarifa hiyo, taarifa zingine zinasema kuwa shambulizi la makombora la hivi karibuni dhidi ya Syria linaweza kuongeza shinikizo dhidi ya Korea Kaskazini kuachana na programu zake za nyuklia. Katika kujibu mashambulizi ya silaha za sumu yaliyofanywa na Syria kwenye mji wa Douma yaliyoua watu 40 na kujeruhi mamia zaidi, Marekani, Ufaransa na Uingereza zilifyatua makombora 105 katika maeneo matatu ya silaha za sumu nchini Syria Jumamosi. Serikali ya Syria imerudia mara kadhaa kukanusha kufanya shambulizi hilo. Mashambulizi hilo la pamoja la kijeshi limekuja wakati ambapo utawala wa rais wa Marekani Donald Trump na wenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wanajiandaa kukutana kati ya mwezi Mei au Juni kwa ajili ya mjadala wa nyuklia wenye matarajio ya kushinikiza Korea Kaskazini kuachana na programu za nyuklia. Na hivi karibuni gharama ya kufanikisha shughuli katika viwanda nchini Marekani itakuwa nafuu sana kutokana na hatua ya kutumia roboti kufanya kazi badala ya kuajiri watu kama ilivyo barani Afrika. Hii ni kulingana na ripoti ya utafiti kutoka chuo kimoja mjini London inayoonya kwamba hatua ya kutumia mashine katika viwanda inaweza kuleta madhara makubwa kwa uchumi wa nchi zinazoendelea. Mwenzangu hapa Khadija Riami anasoma ripoti kutoka chumba chetu cha habari.
Ni sauti kwenye sakafu ya kiwandani katika kiwanda hiki cha nguo nchini Rwanda. Mamia ya wafanyakazi wamekaa pembeni ya kila mmoja wakishona, wakichagua na kupanga nguo ambazo zitauzwa katika maduka kote duniani. Kutumia nguvu kazi za nje kwa uzalishaji kwa kutumia ajira isiyo ya gharama katika dunia inayoendelea imekuwa ikionyesha ni jambo jema kwa uchumi wa dunia kwa miongo mingi. Lakini teknolojia hiyo huenda ikabadilika na kuondokana na mfumo huo. Utafiti uliofanywa na taasisi ya Overseas Development ulilenga kuhusu mifano ya utengenezaji samani barani Afrika. Karishman Banga, mmoja wa waandishi wa ripoti hiyo, anasema
In the next 15 to 20 years,
Miaka 15 au 20 ijayo, roboti nchini Marekani zitakuwa zinafanya kazi kwa bei nafuu kuliko wafanyakazi nchini Kenya, hasa katika utengenezaji wa samani. Hii ina maana kwamba ifikapo mwaka 2033 kampuni za Marekani zitapata faida kubwa kutokana na kutumia roboti na kurejesha kazi zote za utengenezaji kutoka kwa nchi zinazoendelea hadi Marekani, na hiyo itaathiri pakubwa nafasi za ajira katika bara la Afrika.
wakati ambapo robots wanazidi kuwa ni nguvu kazi rahisi, anasema watu nao wanakuwa ni gharama kuwaajiri.
so the cost of a robot or the cost of a 3D printer.
Bei ya roboti inaendelea kupungua kwa kiasi cha 6% kila mwaka, ikiwa ni kiwango cha kutiliwa mkazo, huku gharama ya kuwalipa wafanyakazi katika nchi zinazoendelea zinaongezeka.
Hakuna shaka kuhusu changamoto ambazo zinaletwa na ajira ya kutumia mashine dhidi ya ajira ya binadamu katika nchi zinazoendelea, lakini baadhi ya watu wanapinga mabadiliko hayo. Kiwanda cha samani cha Fun Kids kilichopo nchini Kenya kinaondokana na utaratibu uliozoeleka kwa uzalishaji wake. Kuna msumeno unaojiendesha wenyewe ambao unakata vitu na unaendeshwa kwa kutumia kompyuta, na hilo linafanyika kwa msaada wa wasimamizi na waendesha misumeno hiyo.
Uwekezaji unalipa huku ukuaji wa haraka na upanuzi nchini Uganda na Rwanda, lakini mkuu wa kampuni ya Kenya Waweru Waithaka anasema hapati wafanyakazi wa kufaa kwa kazi hiyo.
We have machines that sit idle because we don't have skilled.
Tuna mashine ambazo hazifanyi kazi kwa sababu hatuna watu wenye utaalam kuzitumia. Tunakubaliana kwamba kuna watu wengi wanaotafuta ajira, lakini ukweli ni kwamba wengi wao hawana ujuzi unaohitajika. Tunahimiza vyuo vinavyotoa mafunzo na serikali, tafadhali tukubali kwamba tuna tatizo la ukosefu wa ujuzi.
Wito huo umeungwa mkono na waandishi wa ripoti ya ODI ambao wanazisihi serikali za Afrika kutumia fursa iliyopo sasa kujenga uwezo wa kiviwanda na ujuzi wa dijitali kabla matatizo ya ajira hayajakuwa makubwa.
Kama kawaida ni Jumatatu na kama ilivyo ada wetu tunakuwa na dawati la michezo. Mwamoyo Hamza, uwanja ni wako.
Asante sana Maria. Michezo ya Jumuiya ya Madola ilifikia tamati Jumapili, huku Munyo Solomon Mutai wa Uganda akipata medali ya mwisho ya Afrika Mashariki, medali ya fedha katika marathon ya wanaume ambayo mshindi wa kwanza alikuwa Michael Shelley wa Australia. Kenya ilimaliza michezo hiyo ikiwa inaongoza nchi za Afrika Mashariki kwa kupata medali 17, 4 kati ya hizo zikiwa dhahabu. Helen Obiti katika mita 5000, Elijah Manangoi katika mita 1500, Conseslus Kipruto katika mita 3000 steeplechase na Wycliffe Kinyamal katika mita 800. Uganda imemaliza na jumla ya medali 6, 3 zikiwa za dhahabu, 2 za Joshua Cheptegei mita 10,000 na 5,000 na Stella Chesang katika mita 10,000. Na habari zilizotufikia mapema leo ni kuwa bondia mmoja wa Kenya Brian Agina ametoweka kutoka katika kijiji cha wanamichezo ya Madola. Bondia huyo alikosekana wakati wenzake wanajitayarisha kurudi nyumbani. Mabondia wengine waliondoka mapema leo. Balozi wa Kenya huko Australia na maafisa wa nchi hiyo wanasema wana matumaini ataonekana. Haijafahamika endapo bondia huyo amekimbia kuomba hifadhi au amepatikana na jambo jingine. Mapema katika michezo hii wiki mbili, wanamichezo 8 wa Cameroon waliomba hifadhi ya kisiasa. Na hii ni ile unaita najua unajua, lakini hatimaye Manchester City wamechukua ubingwa wa Premier League, lakini ni baada ya kupata msaada mkubwa kutoka timu usiotegemea kabisa, West Bromwich, timu ya mwisho kabisa katika msimamo wa ligi. Ni hivi, wiki iliyopita Man City walikuwa tayari kuvaa taji kwa kuwafunga mahasimu wao wa Manchester United, lakini badala yake wakagongwa wao 3-2. Jumapili West Bromwich wakaifunga Man U 1-0, na kwa vile City walishinda mechi yao na Tottenham 3-1 Jumamosi, kuanguka kwa Man U ikafungua mlango wazi kwa Man City kuvaa ubingwa wakiwa na pointi 87 na mechi 5 bado za kucheza. Lakini inatia kizunguzungu, lakini kidogo mwisho wa yote Man City wanachukua ubingwa kwa mara ya tatu katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Na tuangalie sasa kinachoendelea katika hatua ya michuano ya ligi ya basketball NBA hapa Marekani. LeBron James na timu yake ya Cleveland Cavaliers walijikuta na wakati mgumu kwa kupoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Indiana Pacers 98-80 Jumapili. Mabingwa watetezi Golden State Warriors walifanya walichotegemewa kufanya, kuichapa San Antonio Spurs 113-92, na Houston Rockets walioongoza kanda ya magharibi walishinda Minnesota Timberwolves. Basi Maria, ni hayo tu kwa leo kutoka Ukuta wa Michezo.
Shukrani sana Mwamoyo Hamza, najua unajua. Hongera sana Manchester. Basi vijimaneno hivyo vya kuvutia vutia katika michezo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na hii ni Duniani Leo na kuaga kutoka Washington DC, lakini kwa niaba ya wenzangu wote na kusii usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na mengi kwa undani zaidi. Tuonane tena kesho katika kipindi kingine. Shukrani.